Wanachokitaja kama kutengwa na serikali kwenye uteuzi wa maafisa wa utumishi wa umma. Wakizungumza wakati wa kutoa chakula cha msaada kwa wakazi wa eneo la Iriamurai, kaunti hiyo, viongozi hao wameitaka serikali kumchagua mmoja wa watu wa jamii ya Mbeere katika nafasi ya ukatibu. Shadrack Kareria na taarifa hiyo.
Wakiongozwa na mbunge wa Mbeere Kaskazini Geoffrey Kiringa katika hafla ya kupeana chakula cha msaada iliyoongozwa na waziri wa kilimo Mithika Linturi, viongozi hao kutoka jamii ya Mbeere wamesema kuwa jamii hiyo imekuwa ikitengwa na serikali kwenye uteuzi wa nafasi mbalimbali za uongozi licha ya kuwa ina umaarufu nchini.
That's why I'm requesting you, Mr. President, to reconsider the appointment of the public of principal secretaries. Hata sisi kama jamii ya Wambeere tunataka mmoja wetu ambaye anaweza kuwa pale atusaidie.
Kiringa amemtaka Rais William Ruto kubuni angalau nafasi tatu katika wizara mbalimbali ili kuwateua viongozi kutoka jamii ya Mbeere.
Na tusiambiwe kura yetu ni kidogo. Hiyo kidogo ndiyo ilisaidia kushinda hii mtu ya kitendawili, si ndio? So tunaomba, I know there are departments which can be created. We can create three or so more departments. If you find it worthy and if it pleases you, Mr. President, create three more departments and give one a permanent secretary to one son or daughter of Mbeereland. And we will appreciate. Na tutaendelea kuwa royal. And we are still royal.
Viongozi hao wamesema kuwa serikali ya kaunti pamoja na serikali kuu imekuwa ikiitenga jamii hiyo licha ya kuwa wana elimu ya kutosha kuongoza katika nyadhifa tofauti.
PSs zimepeanwa Mbeere South hatukupata. Hii inaitwa CAS ikipeanwa, ile itapeanwa pande ya Mlima Kenya, tunaomba ikuje Mbeere South. Ama namna gani? Ni murenda mube assistant minister? Ni tondu kuku kwengine gucambithie wabo batebacamithie.
Shadrack Kareria, Look Up TV.
Na Mutaba.